Mtazamaji, sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Moja kwa moja naanza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, nalo linasema kwamba mimi ni nyoka, asema Chenge, asema ni yule mwenye makengeza, asisitiza kuwa ni mtafuta fedha. Watoto wa shule wa mgomea DC, bosi bandari amvimbia sita. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Gazeti la Habari Leo nasema kwamba bunduki iliyoporwa Tanga yapatikana, polisi ya hoji watumiwa, yumo aliyeonyesha hiyo bunduki. Wamachinga watajirisha watu, bidhaa za wafanyabiashara wakubwa zauzwa barabarani. Mtazamaji, tuangalie sasa gazeti la Uhuru, nalo linasema Kipande amvaa sita, asema utaratibu haukufuatwa, chuki ndizo zimemng'oa TPA, asisitiza yeye ni msafi, amefanya makubwa kwa bandari. Madudu yazidi kuanikwa, wafanyakazi nao wafunguka. Polisi ya nasa SMG jambazi ni katika mapambano, mapango ya Amboni, msako unaendelea. Zanzibar Leo nasema Zanzibar kufungua ofisi ya utalii India. JWTZ washindwa kumnasua aliyefungwa. Ustadh Mlawiti aongezewa miaka 15 jela. Gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele nasema kwamba nagombea uraisi 2015, hiyo ni kauli ya Magufuli. Mazito yafichuka ugaidi wa Tanga, za kutwa SMS kutoka Kenya. Profesa Kabudi ajibu mapigo. Gazeti la Jambo Leo linasema siri ya majambazi Tanga yafichuka. Mwalimu mkuu shule bora 2014 anena. Kipande wa bandari achachamaa amshangaa sita kwa uamuzi wake, asema hakuna zabuni iliyocheleweshwa. Majira ukurasa wa mbele nasema kwamba majambazi tena, magari yatekwa Tanga, kazi nzito, silaha za jadi zatumika kupora simu, fedha, bunduki iliyoporwa Tanga ya kutwa porini, jambazi mmoja akamatwa atoa siri yote. Maaskofu wa mkana Mwigulu wadai hakuna kikao walichokaa kujadili sifa zake. Gazeti la Tanzania Daima nalo linasema kwamba Tibaijuka haha asing'oke, viongozi CCM Kagera watinga kwa Kinana kumtetea. Sita Msoma wasigana kwa bosi wa ATCL. Na vile vile utawala wa sheria uko wapi? Ni taarifa hiyo. Hali tete kwa albino, kiungo chao cha naswa kikiuzwa shilingi milioni 30. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti haya ya Kiingereza. Naanza na gazeti la Daily News, nalo linasema kwamba taasisi tatu kukabiliwa na PAC ni kufuatia kuwepo kwa mabilioni ya fedha katika akaunti kwa baadhi ya watu nchini Uswizi. NEC yatoa ratiba ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR, ambapo uandikishaji huo kwa kuanzia utaanza mkoani Njombe tarehe 23 mwezi wa pili 2015. Polisi mkoani Tanga inamshikilia mtu mmoja anayedaiwa kuwa na silaha iliyoibwa katika tukio lililotokea tarehe 26 mwezi Januari 2015. Gazeti la The Guardian linasema kwamba sijafanya chochote kibaya, asema Madeni. Ni aliyekuwa akikaimu nafasi ya ukurugenzi katika mamlaka ya bandari Tanzania TPA, ni baada ya kusimamishwa kazi na waziri wa uchukuzi Samuel Sitta. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti lile la The Guardian ukurasa wa michezo nasema kwamba wachezaji wa mchezo wa cricket chini ya umri wa miaka 19 wajizatiti kushinda katika mchezo uliosalia ili kufuzu fainali za michuano hiyo ya dunia. Na Kenya, timu ya Kenya ya wanawake yaichapa Burundi katika mchezo wa ufukweni wa volleyball. Gazeti la Daily News michezo nasema kwamba China kutoa mafunzo kwa wanariadha wa Tanzania.
Timu ya cricket ya Tanzania yapoteza tena matumaini ya ushindi katika mashindano yanayoendelea ya mchezo wa dunia jijini Dar es Salaam. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa michezo nasema kwamba Simba ukawa ngumi mkononi, African Sports Mwadui fainali daraja la kwanza. Gazeti la Majira ukurasa wa michezo nalo linasema kwamba Pluijm ataka pointi 6 Mbeya, Man U Arsenal hapatoshi robo fainali kombe la FA. Gazeti la Jambo Leo linasema kwamba Yanga yajichimbia jeshini kwa jeuri ya fedha, wa kodi hoteli nzima, wafanya mazoezi ya kufa mtu. African Sports Mwadui FC fainali za Jumapili. Gazeti la Raia, jina si kitu, mtu ndio kitu. Na tuangalie sasa gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo anasema kwamba Tanzania yaizamisha Kenya ufukweni. Simba Yanga vitani Machi 8, viwanja viwili kuwaka moto leo VPL. Gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo nalo linasema kwamba Yanga ulinzi mkali Botswana, Man United Arsenal yametimia. Gazeti la Habari Leo linasema kwamba ni mtifuano ligi kuu, kiungo wa Yanga wenzake watatu wasimamishwa Stand United, Real Madrid yarejea iliposhinda. Gazeti la Nipashe nalo linasema Goran ataja mechi tatu za ubingwa VPL, Bahanuz Mahundi wachezaji bora VPL, na Madrid yataka kuzindukia kwa Shak UEFA leo. Mtazamaji, tuhitimishe kwa gazeti la burudani na michezo, gazeti la Champion nalo linasema kwamba Tambwe amlilia Mrisho Ngassa, amkabidhi jukumu kocha Pluijm, asema chonde chonde asikilizwe. Na striker Al Merrikh akubali kucheza Yanga, Hans van Pluijm akabidhiwa nyota watatu Jangwani. Tukihitimisha kwa kugeuza kurasa za nyuma za gazeti hili linasema kwamba Cavani amtuliza Mourinho, Bayern hoi. Manchester United uso kwa uso na Arsenal. Manchester United watakuwa wenyeji wa Arsenal kwenye mchezo wa robo fainali wa kombe la FA mwezi ujao. Mtazamaji, hivyo ndio tunahitimisha uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Sina la ziada.